Visa vya ghasia kwenye mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Homa Bay vimezua hofu kwa wagombea wa kike ambao wanahofia usalama wao. Wagombea hao sasa wanawataka vijana kujiepusha na siasa za ghasia na kukataa kutumika na wanasiasa kuvuruga mikutano ya wapinzani wao. Haya yanajiri huku katibu wa usalama Karanja Kibicho akiwaonya wanaovuruga mikutano ya kisiasa.
Joto la siasa likizidi kupanda na ushindani mkali kushuhudiwa kati ya mwakilishi wa kike kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga na aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero wanaomezea mate kiti cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay. Visa vya ghasia vimeshuhudiwa kwenye misururu ya kampeni zao, kisa cha hivi punde kikishuhudiwa katika eneo la Karachuonyo.
Clashes between the supporters of gubernatorial aspirants, specifically supporters of the Honorable Gladys Wanga and the Honorable Evans Kidero, and violence ensued where about 17, 18 motorbikes were destroyed, they were damaged, and some persons were injured.
Ni taswira ambayo imeleta tumbo joto huku baadhi ya wagombea wa kike sasa wakihofia usalama wao wakati wa kampeni.
It baffles to see this fake WhatsApp chat doing round, then within a very short while, violence erupts.
And this is something that we are condemning. It is something that is totally unacceptable, and we are requesting the people who are paying these individuals to go and interrupt rallies that does not belong to them. It is unfortunate.
Viongozi hawa wawili Gladys Wanga na Evans Kidero wakikanusha kuhusika kwenye visa viwili vya ghasia vya hivi punde katika eneo la Homa Bay.
As the ODM party candidates, we are committed to peaceful campaigns. We are committed to selling our agenda of progress and development to the people of Homa Bay.
Of ideas and a competition of competence and a competition where you ask for your votes with reverence, you ask for your votes peacefully, not beating people. That is crude and archaic and should not be accepted. But I also ask the authorities to take action, the security authorities to take action, where it is known that somebody is involved in violence or is promoting violence, action must be taken against them.
James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.